Wanaozako mimi nimekuja ili niwe ukombozi kwenye dunia hii, niwe baraka ya dunia hii. Haleluya, haleluya. Sema nilikuja mara ya kwanza kwa kuzaliwa na wazazi wangu, nikaleta matatizo duniani, kawa mvuta bangi, kawa kibaka, kawa kahaba, kawa mwizi, kawa mwongo, kawa mbea. Mwambie nikafa tena, nikazaliwa na Yesu, nikazaliwa mara ya pili. Sema nimerudi sasa mara ya pili. Sema nimekuja safari hii, mimi ni nuru ya ulimwengu. Sema nimekuja mara ya pili. Sema nimekuja kama nuru, walio gizani wataiona nuru. Haleluya! Yesu anasema wewe ni chumvi ya dunia hii. Wewe ni chumvi, umekuja kuleta ladha duniani. Watu wanaiona dunia ni chungu, lakini wewe utaleta ladha dunia hii. Haleluya! Watu wako gizani, wewe ni nuru. Na ndio maana leo ninatabiri juu yako kama Isaya, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na mataifa wataijilia nuru yako. Naona kipawa kimekuja, naona kipawa kimekuja, naiona neema iliyo juu yako. Kuna mataifa wataijilia hiyo neema, kuna mataifa wataijilia hiyo kipawa, watabeba fedha, watabeba mali, na wageni watajenga kuta zako. Sema napokea. Haleluya, haleluya. Hebu kaa kidogo, sema amina. Nataka niongele kwa habari ya agano la siku ya kuzaliwa. Ambia zako haleluya, mwambie tuko pamoja. Sema kila roho iliyokuja duniani kuna mlango wa kiroho. Sema kuna mlango wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba sikiliza kwa makini. Roho yoyote haina uwezo wa kuja kwenye ulimwengu wa mwili isipokuwa kuna mlango maalum ambao inapitia kuja duniani. Ule mlango ndio wazungu wanapenda kuita poto. Sema poto, sio poti. Sema poto. Sema tena poto. Poto ni mlango ambao unatoka ulimwengu mwingine unakuja ulimwengu mwingine. Ndio maana wale wanaotumia simu sana za mitandao, mnaangalia mitandaoni, kuna viumbe wanakuwaga angani wanaitwa aliens. Alien, haleluya. Ushawaona eh? Unakuta kwenye anga kuna limduara linajitengeneza wingu fulani hivi, kama limduara, kama mlango umefunguka, alafu kuna kiumbe kinachomoka, alafu lile anga linapotea. Maanake ile ni poto ya kuingilia kwenye ulimwengu wa kiroho. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Hutaelewa asili ya kuzaliwa kwa kama hutanisikiliza kwa makini hapa. Tuko pamoja vizuri sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mamlaka ya kuangalia viumbe ambavyo havieleweki kwenye anga Marekani, wanaita UFO. UFO manake ni unidentified flying objects. Unidentifying flying objects. Yaani kugundua, kuvitambua viumbe vinavyoelea angani visivyojulikana, visivyo na utambulisho maalum. Vile viumbe vinatoka kwenye ulimwengu mwingine, kwenye ulimwengu mwingine wa kiroho, vinakuja duniani. Kuna mlango unafunguka unaitwa poto. Kinaweza kujitengeneza kitu tu hapa, hata hapa hapa ilipo, halafu kiumbe kikachomoka ikaja duniani hapa. Kinatokea ulimwengu wa roho, halafu ghafla kinaingia tena kwenye mlango kinapotea. Mnawaza kimejitengeneza kiwingu tu fulani hapa. Inaitwa poto. Sema poto. Rudia tena poto. Haleluya. Na roho ya mwanadamu wakati mama ametunga mimba, mama yeyote anayetunga mimba tayari kuna poto imetengenezwa ya roho moja kutoka mbinguni inaingia duniani kwenye tumbo la mama.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Mama akibeba mimba, ndio maana kuna tofauti ya kupokea mimba na kuwa mjamzito. Watu wanachanganya haya maneno. Sema kuna tofauti ya mjamzito na kuchukua mimba. Hello?
Aya, la, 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 la. Kuchukua mimba maana yake ni kutengeneza hifadhi ya ile roho inayotoka mbinguni. Kimsingi unaposikia kuchukua mimba, maana yake baba na mama wametengeneza poto ambayo kuna roho inakuja kupata hifadhi ndani yake, inaingia kwenye ile mwili, kwenye tumbo la mama.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja? Tutaangalia maandiko mbalimbali. Nakupa kwanza maelezo. Usifikiri unapobeba mimba nimebeba tu mtoto. Mimba maana yake ni poto, ni mlango wa roho kutoka mbinguni kuingia ndani ya tumbo la mama. Haleluya! Na mwanadamu ana milango hiyo miwili. Mlango wa kwanza ni mimba iliyombeba, iliruhusu roho yake kuingia ndani, na hiyo mlango utafunguka pia siku ukifa.
Amen.
Sasa hivi roho yako imezibwa ndani ya mwili, ule mlango utafunguka siku mwili na roho yako inaachana na mwili.
Mm.
Ni kitu cha kiroho, ni roho inatoka juu inaingia ndani ya tumbo la mama. Haleluya!
Amen.
Ndio maana ni muhimu kuwa makini mama anapokuwa mjamzito, kuwa makini na maneno unayotamka wakati wa ujauzito, kuwa makini na hali unayojisikia wakati wa ujauzito. Wengine wamejuta kubeba mimba, mwingine akaanza kulaumu, mimi singekuwa ni mimba hii, singekuwa. Badala ya kujilaumu wewe unalaumu mimba hii. Tayari kuna matatizo unayaanzisha ya kuharibu hatima ya huyo ambaye anatakiwa kuzaliwa kuja duniani. Holy Spirit. Kuna watu Mungu anasema, anyway, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Haya ni maneno Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Tunafahamiana. Kabla sijakuumba katika tumbo na kujua wewe, maana yake tunafahamiana.
Amen.
Kuna mahali tunafahamiana, tulikuwa pamoja mbinguni.
Mbinguni.
Lakini kabla hujatoka kwenye hilo tumbo la mamako, ilibidi nikutakase, ilibidi nikutenge na baadhi ya vitu, ilibidi nikusafishe ili utoke ukiwa safi. Kuna vitu vimenajisi, ungetoka navyo vingeharibu kusudi la Mungu. Kuna vitu ungezaliwa navyo vingeharibu kesho yako.
Mm.
Kuna vitu ilibidi niviondoe Yeremia, kuna vitu ilibidi niviondoe, nikutakase ili uzaliwe bila hivyo vitu, ili uweze kuishi lile kusudi nililotaka uzaliwe.
Amen. Amen.
Nilikutakasa. Kuna matatizo yalianza siku ulipozaliwa. Roho ya mwanadamu inapozaliwa sasa duniani, Mungu anachoangalia ni siku, tarehe uliyozaliwa, sio mwaka, siku uliyozaliwa.
Amina.
Kuna vitu ambavyo vinahusiana na maisha yako tutaviangalia kwa sababu ya siku uliyozaliwa. Namba moja, mama ambayo tutakwenda kuiangalia leo, sema amen.
Amina.
Sema amina. Kama tuko pamoja sema amina. Andika kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 3 na Yeremia 20 na ule mstari wa 14. Ayubu 3 mstari wa 3. Kuna watu ambao walipitia changamoto kwenye maisha wakakumbuka chanzo cha matatizo yao kilitokana na siku aliyokuja duniani. Ayubu 3 mstari wa 3. Ayubu anasema, nikianzia mstari wa kwanza, anasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali Ile siku niliyozaliwa mimi na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Mstari wa 4, siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangaziwe. Ishikwe na giza, giza tupu kwa kuwa yake. Wingu na likae juu yake. Chote kifanyacho usiku kuwa giza na kitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu. Usihesabiwe katika siku ya mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, na walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani, na nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza nimesoma. Utaendelea kusoma habari ya Ayubu mstari wa kwanza. Ameilaani siku ya kuzaliwa mpaka siku ya 26. Ayubu anasema, tusome na Yeremia. Nimesema Yeremia 20 mstari wa ngapi? 14. Haleluya. Halo. Changamoto na mapito ya watu wengi yameanzia pale. Leo nitaendelea na kesho nitaendelea. Kitabu cha Yeremia 20 na mstari wa 14. Yeremia naye anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile alionizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyeniletea baba yangu habari, akisema amezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Punguza sauti. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito. Na nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Hawa jamaa wanaongea nini? Yeremia anapitia matukio, alafu anasema tatizo langu ni siku ya kuzaliwa. Shida ninazozipitia ni siku ilipozaliwa. Kabla ya kuzaliwa hakukuwa na shida, ila siku ya kuzaliwa tatizo lilianza. Naomba nikwambie, maisha ya mwanadamu yanaanzia tangu tumboni mwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nisaidie kumwambia mwenzako, uko jinsi ulivyo kwa sababu ya tumbo lililokubeba. Halo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na ilaaniwe ile siku, na anasema ile siku isihesabiwe katika miezi ya mwaka. Utagundua kwa nini siku ya kuzaliwa ni ya muhimu sana kwenye maisha. Siku ya kuzaliwa ndipo siku ulianza kuhesabu alama ama ya kuanza kwenda kutimiza kusudi, baraka ya kutawala na kutiisha na kufanikiwa, au ndio siku ulibadilishiwa alama ya kuanza safari ya mateso. Ndio siku ulijengwa msingi wa hatima yako. Ndio siku msingi ulijengwa wa hatima yako
Amen.
ya kesho yako, kwamba wewe utakuwa nani ukiwa mtu mzima, wewe utapitia nini ukiwa mtu mzima, wewe utaishiaje ukiwa mtu mzima. Siku ya kuzaliwa.
Amina.
Siku ya kuzaliwa imebeba nguvu ya wewe kuanza safari ya maisha ya hapa duniani. Nguvu yote ile ya kutawala, kutiisha, kumiliki imewekwa ndani ya huyu kiumbe aliye ndani ya mwili. Siku ya kuzaliwa amepewa hiyo nguvu. Anapoingia hapa duniani anaanza safari ya maisha yake.
Lakini hiyo siku ikiharibiwa, maisha yanakuwa kinyume chake. Ndipo unamwona Ayubu anajuta kuzaliwa. Ikageuzwa siku yake ya kuzaliwa, akagundua ilikuwa na matatizo. Akasema ilaaniwe ile siku iliyozaliwa. Ayubu ameongea vitu vigumu sana. Ayubu ameongea mambo mazito. Anasema wote wanaoweza kuilaani wailaani. Hello. Ambia mwenzako maisha yako yameanza na moja. Mwambie moja yako ni siku uliyozaliwa. Sasa kuna vitu ambavyo kwa sababu ya muda wangu sitaweza kuvimaliza vyote leo, lakini nitafundisha leo, nitafundisha na kesho jioni, hatua kwa hatua, ili uweze kupata vizuri kwa undani. Unajua watu wanapoteza muda kwenye mambo mengine, mambo ya maana kama haya ndio ya msingi. Kuna vitu vinajirudia kwenye familia, matukio yanajirudia, pattern, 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 matukio ya kufanana. Wote mnapitia tukio la kufanana, wote mnatembelea kwenye kigonjwa cha kisukari, wote kwenye pressure, wote vifo vya kutatanisha, wote yanatokea majanga fulani fulani. Siku uliyozaliwa nini kilifanyika? Alama ipi ulianza nayo? Je, siku uliyozaliwa iliachwa vile ilivyokuwa au ilivurugwa? Matatizo anayoyapitia Ayubu anasema yameanzia kwenye siku aliyozaliwa. Watu walisema nini? Mama alisema nini? Nini kilifanyika siku ulipozaliwa? Jina gani ulipewa? Haleluya. Kuna wengine matatizo yao yalianzia kwenye siku alipopewa na jina. Ukaitwa tu jina la bibi fulani na matatizo ya yule bibi yakamia pale. Ukaanza safari ya maisha ya huyo bibi. Na ndio maana unafanana na wajina wako, mnafanana. Matatizo, laana zake na vifungo vyake vikaanzia pale siku ulipozaliwa. Siku ulipozaliwa uliitwa nani? Siku ulipozaliwa ulitendewa nini? Siku ulipozaliwa ulifanyiwa nini? Haya, haleluya. Je, ulibarikiwa kwa jina la Bwana au ulikabidhiwa kwa mizimu? Au miungu ilikabidhiwa leo mtoto amezaliwa? Je, nini kilifanyika? Siku mwanadamu anapozaliwa, malaika wawili wanakuwa pale. Malaika mmoja wa kuandika habari zako za maisha yote duniani, na malaika wa giza anakuwa pale. Wote wanatafuta kuaccess na maisha yako. Hebu sema, naikomboa siku yangu ya kuzaliwa. Sema ikombolewe kwa jina la Yesu. Sema siku yangu ya kuzaliwa leo ninaikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Nitakuelezea vizuri namna ya kuikomboa siku yako ya kuzaliwa. Usipojua siri, maisha yako yalianzia ile ndio moja yako. Kama kuna kuhesabu 1, 2, 3, leo una miaka mingapi tokea siku umezaliwa? Hebu angalia tokea siku umezaliwa, nini umeaccomplish, nini umefanikiwa hapo katikati, nini kinaendelea? Rekebisha kwenye msingi. Misingi ikiharibika, huo ndio msingi. Mwenye haki atafanya nini? Sema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ukisoma Zaburi 11 mstari wa 3, Biblia inasema kwenye Zaburi 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika. Leo umekuja kufanya nini duniani? Inategemea na msingi wa siku yako ya kuja duniani. Kama msingi uliharibiwa, leo unafanya nini?
Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo na kujua, na kabla hujatoka tumboni ilibidi nikutakase.
Amen.
Unajiuliza kwa nini Mungu amtakase mtoto huyu wakati bado hata hajazaliwa, bado hata hajajua dhambi, bado hata hajajua kutenda maovu? Kwa nini Mungu amtakase? Misingi ya kuzaliwa kwake ilikuwa imeshavurugwa. Ile misingi ingeharibu kusudi la kuzaliwa kwake. Lakini siku aliyozaliwa, Ayubu anasema na waulaanio usiku wa ilani hiyo siku yake ya kuzaliwa. Nini kilifanyika? Kuna mambo ya kuzingatia siku uliyozaliwa. Sema siku uliyozaliwa. Namba 2, majira uliyozaliwa. Kama unaandika andika majira, majira niliyozaliwa. Je, ulizaliwa mchana? Je, ulizaliwa usiku? Je, ulizaliwa asubuhi? Je, ulizaliwa jioni? Hiyo ina maana kwenye kusudi la maisha yako. Mungu anaporuhusu uzaliwe, anaruhusu uzaliwe katika majira. Uzaliwe katika majira. Nisikilize kwa makini. Sema Mungu anaporuhusu nizaliwe, anaruhusu katika majira. Haleluya. Kwa mfano, kwa nini Yesu alizaliwa usiku? Kwa nini alizaliwa usiku? Kwa sababu Yesu ni nyota iliyokuja kuangaza gizani. Ulishamuuliza mama yako, wewe ulizaliwa majira gani? Ilikuwa usiku au mchana?